Alhamdulillahi alladhi yazilu wala yazul, alladhi hakama ala alqamari ba'da alkamal, wa qad dalla dhalika ala inqidai alajal, wa anna dunya fiha tanqadha wa tazul. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma fasalli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa ba'd. Ayuha nas, usikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaquna kama qala ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Sadaqallahu alazim. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba huyo Mwenyezi Mungu yeye ndiyo mwenye kuondoa anavyovitaka katika dunia, wala yeye haondolewi. Na ndiyo kama Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii dunia ambayo kwamba tuko ndani yake, sote tutaondoka, sote tutaondoka. Tunakwenda kupambana na mambo yetu ambayo kama tuliyoyafanya katika maisha yetu yote. Hanian burhani, furaha kwa yule ambaye kwamba atakayefanya vitendo vizuri na kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala kaumba Ramadhan, na Ramadhani pia yaondoka, sio masiku mengi tena. Tunashahidia ya kuwa kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala hana kufanana naye, na shahada ya pili ya kuwa Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtumishi wake. Rehma na amani zako Allah Subhanahu wa Ta'ala ziendee familia yake yote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bibi zake zote zipate hizo faida, watoto wake wote wapate hizo faida. Hizo faida zisikomee huko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twazitaka haraka haraka, tusizipeleke mbali, zimfikie Sheikh Hassan Shabani inshallah taala, zimfikie Basta inshallah taala, na zifikie wa maamuma wote wa Goma ambaye kwamba nadiriki nao hapa. Mwenyezi Mungu tukubalie dua. Na wahusia nini ambaye kwamba nyote mwanitazama mimi na najihusia mimi ambaye kwamba ninawatazama nyinyi kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi hamko malaika, Hashim hako malaika. Hashim alipigana, alitukana, alifanya hili na hili. Wewe ulitukana, ulitufanya hili na hili ulifanya. Sasa tuhusiane sisi wote kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Waislamu wote hawako waaminifu, Muislamu wote hako mwaminifu. Hashim ulimpatia pesa zako anazikula, hako tena mwaminifu. Ulimpatia $100 kwa dhuhuri, unakuja kuichukua alasiri na kuwa na $9, Hashim hako tena mwaminifu. Lakini yule unampatia $100 ya dhuhuri, unakuja kuichukua alasiri na kupatia $100, huyo ni mwaminifu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini. Mwenyezi Mungu alituandikia Ramadhan kama alivyowaandikia waliotutangulia. Shabaha ni nini? Ni la'allakum tattaqun. Waislamu, Ramadhani yaondoka, hakuna mambo mawili tena hapa. Ramadhani yao yaaga. Kila siku tukamkishuka hapa kwenye eskalia na waambia twende twende twende, na ndio hivyo na sisi tuko tunaifukuza Ramadhani. Sasa waifukuza Ramadhani yenyewe vipi Uislamu? Waifukuza vipi hiyo Ramadhani? Khairati gani wewe ulifanya katika hii mwezi wa Ramadhani? Wangapi uliwafuturisha? Wayatima wangapi uliwaona? Maskini wangapi uliwaona? Wajane wangapi wewe uliwaona? Ili uweze kupata hisani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama staajabu, Tajiri anaita tajiri mwenzake waende wachangie meza. Hiyo kitu unaizungumzia kila siku, maana sio kitu kizuri. Tajiri anaenda kula kwako kama wewe tajiri mwenzake, huenda hata sema bismillah na huenda hata sema alhamdulillah. Lakini maskini yeye akakula tu, anaweza kuanza kukula na huku iko anasema alhamdulillah alhamdulillah mpaka mwisho, hizo alhamdulillah za kurejelea wewe. Na kama staajabu huyo maskini na chakula iliyomwagika yeye ataichukua, anapelekea watoto nyumbani. Faida za aina gani hizo? Lakini Hashim tajiri anamuita Sheikh Shabani tajiri, wanakutana na Sheikh Shabani, bibi yake alimpigia frite na nyama, na bibi yake na Hashim anampigia Shabani frite na nyama. Shabani hatakula frite na nyama yangu vizuri, ataikula kidogo, anajua ya kwake iko nyumbani. Umati Muhammadi, Ramadhani yaondoka. Tunaizawadia nini hii Ramadhani? Ayaman maadudati Waislamu, siku zenyewe tulizania hazitokwisha, lakini leo kama sikudanganyika tuweza tukabakia na siku 7 ama 8. Hasa wewe Muislamu ngalia, je, kumi ya kwanza ulihurumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kumi ya kwanza wewe tu ulihurumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kumi ya pili iliisha juzi. Je, Mwenyezi Mungu alikusamehe? Hautoingia ndani ya aljana kama Mwenyezi Mungu hajakusamehe. Hautaingia ndani ya aljana kama Allah Subhanahu wa Ta'ala hata hajakuhurumia. Sasa tujiulize, Hashim kazungumza, wewe wansikiza. Je, tulihurumiwa? Tulisamehewa ili tuingie katika aljana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hatujamhurumia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Afu sisi twataka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhurumie sisi. Tutamhurumia Allah Subhanahu wa Ta'ala vipi Waislamu? Kulishana chakula, kunywishana maji, kuchekeana. Lakini mpaka saa hizi watu hawachekiane. Na ndani ya mwezi wa Ramadhani watu wangali wanadaiana mapesa mpaka hizo pesa za kwa sababu watu wasisemeshane. Tunakuwa Waislamu wa aina gani? Yule ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema huyo ndio almuttaqina la'allakum ili tuwe wacha Mungu. Hiyo ucha Mungu sio tu mpaka katika mwezi wa Ramadhani, katika mambo yote hii. Ndio wale wa kwamba wanawaita almuttaqina alladhina yunfiquna fi sarai wa dharai walkadhimina alghaidha walafina anin nas. Kama hizo sifa tatu wewe huko ndani yake, haujakuwa mcha Mungu. Punguza hasira, wahurumie watu, ndio utakuwa mcha Mungu. Hasa hizo zote sisi hatuku. Walkadhimina alghaidha, wale ambao kwamba wanatoa pesa zao wakati wa shida na wakati wa raha tu katika mwezi wa Ramadhani, mwezi mgumu sana. Kila nikitoa mawaidha nawaambia Waislamu ya kuwa mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa starehe, mwezi mzito sana. Taka kukula futari, kula daku, hili na hili, nenda sokoni, nenda market kununua vyakula tu. Hasa yule Muislamu mzuri ni yule ambaye kwamba pamoja na ugumu wa Ramadhani wanamuomba iftari anapana. Walkadhimina alghaidha. Hashim huko makali, punguza hasira. Walafina aninasi, walafina aninasi. Sasa tusamehe watu, tuhurumiane, tuhurumiane. Lakini sisi tukakataa kuhurumiana, tunasema mimi mpaka ule mpaka siku ya kiyama. Haya sawa, kiyama kitafika kesho. Hasa Waislamu, Ramadhani ya kwenda, Ramadhani ya kwenda. Ndio mhubiri anakuambia, anasema kad alimtum anna Ramadhan madha. Je, tunafahamu ya kuwa Ramadhani yao yaondoka? Walam yabqa lishawal ila alhulul, na tunabakia kuingia katika mwezi wa Shawali kwa masiku za kuhesabia kwa vidole, sio tena mwezi. Hasa hizo siku, wewe Muislamu, wewe Hashim, wewe Yasin, wewe Mustafa, wewe Hamzat, wewe Basta na ushehe wako, wewe Shaabani na ushehe wako, ushafanya nini? Ushafanya nini? Kama hujafanya lolote Muislamu, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tunabakia na siku 7 ama siku 4 ama siku 5 6. Lilia, nyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala ajifanye wako, akusamehe. Mwenyezi Mungu anatusamehe. Ndio tunawafundisha kila siku dua, Allahumma innaka afuun tuhibbul afu fa'fu anna. Dua kubwa sana mwezi wa Ramadhani nzima. Kama hautaki dua nyingine, baki hapo tu. Lakini sasa wewe hausamehe watu, wataka wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala afanye nini aweze kukusamehe? Haitowezekana Waislamu, haitowezekana. Zamani leo inakuwa ukifanya hivyo unakuwa unaleta bid'a. Wazee kina Haji Kariakoo zamani muda wao kule walikuwa katika misikiti wakati wa tarawih wanafanya adhkari, wanasema madau wadau ya Ramadan ya shahra tarawih ya Ramadan ya shahra almasakina ya shahra alfuqarau ya shahra tarawih ya shahra Ramadan ya shahra Lailatul Qadri. Inaondoka Waislamu, kwa heri, kwa heri. Na walikuwa wanaimba hata kwa Swahili, unasema kwa heri, kwa heri Ramadhan. Ulikuwa ni mwezi wa msamaha, ulikuwa ni mwezi wa mayatima, ulikuwa ni mwezi wa wajane, ulikuwa ni mwezi wa Qur'an, ulikuwa ni mwezi wa Lailatul Qadri. Unaondoka, unatuacha vipi? Hasa sisi tunadhania Ramadhani itabakia. Ramadhani haitobakia. Ramadhani yapanda sasa, inapanda mpaka juu mbinguni. Hasa nani anayejua kama Ramadhani yake ya kwenda salama Waislamu? Pamoja na kuwa ni habari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sasa ulizawadia hiyo Ramadhani yako na kitu gani Waislamu? Ulizawadia Ramadhani yako na kitu gani? Kusamehe watu hautaki, kulisha chakula hautaki, kwenda kuangalia wajane wa maskini hautaki. Hivi tunadhania Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuingiza ndani ya lijana yake ajili tu unasema wewe ni Muislamu? Haiwezekani. Uislamu lazima uitumikie, ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Si tu ne travailles pas, tu ne manges pas ou on ne te donne pas votre salaire. Et il est temps pour nous de chercher comment demander à Allah notre salaire. Donnez à Allah un crédit. Quel est ce crédit-là? Ici, il y a les pauvres qui passent ici. Les orphelins, les veuves et consorts. Est-ce que vous avez trouvé même les stars d'aujourd'hui? Vous avez l'argent dans vos poches, vous ne faites que inviter vos riches comme vous. Et ces riches-là, vous pensez qu'il va dire Alhamdulillah. Mais un pauvre, il dira Alhamdulillah depuis qu'il a commencé à manger jusqu'à la fin. Mais nous, comme nous sommes très orgueilleux, nous disons non, je ne peux pas partager une table avec un pauvre, avec un orphelin, ça va. On saura le jour dernier qui sera pauvre et qui sera riche. RAMADHAN vous dit au revoir. Le RAMADHAN est en train de faire comme ça. Au revoir. Heureux pour celui-là à qui son RAMADHAN portera un beau fardeau pour lui et donner ça à Allah le Tout-Puissant. Malheur maintenant à ceux-là qui ont adoré le mois de RAMADHAN. Parce que le mois de RAMADHAN est aussi une créature. Dieu avait créé le mois de RAMADHAN et ce même mois de RAMADHAN ici va demander à Allah le Tout-Puissant sa récompense le jour dernier. Lakini wewe na Hashim hamtaki kuomba msamaha, hamtaki kusaidia watu, hamtaki hili na hili. Twawaambia tusali tarawih, hatutaki kusali tarawih. Twawaambia bakieni misikitini, fanya azkari, hatutaki. Twawaambieni fanya itikafu, hatutaki kufanya itikafu. Twataka sisi pamoja na Hashim qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous fait descendre les anges et que ces anges-là, l'autre ici et l'autre là, et maintenant ces anges-là maintenant soulèvent leur main et disent que non, oh Dieu, pardonne Hashim. Non, c'est pas comme ça. Et si moi je dis cela, c'est parce que les mosquées sont vides, sauf l'heure de la prière. Et après la prière, la prière est pour Dieu. L'adoration est pour vous. Ukimaliza swala ya dhuhuri, hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala mnamalizana naye. Lakini ukisema Rabbana atina fi dunya hasana, ni ya kwako wewe.
Kama hauseme hivyo, shauri yako, utapata faida ya kumaliza swala peke yake. Ndio unaona tabaka za alijana ziko tofauti. Mwingine ataingia ku premier niveau, deuxième niveau, troisième niveau mpaka sehemu ya mwisho. Sasa Uislamu tunataka nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ramadhani yaondoka, wadau wadau ya Ramadhan ya shahra almasakina, safari njema ye Ramadhan, ulikuwa ni mwezi wa maskini. Wamaskini wanataka kuanza kulia, walikuwa wanafuturishiwa na wale waliokuwa na imani, lakini leo maskini baada ya salatul Eid watakosa nani atawakaribia? Tunauliza, kulishana chakula ni ajili ya mwezi wa Ramadhani peke yake? Jawabu inakataa. Kwa heri, kwa heri ya Ramadhan, ulikuwa ni mwezi wa Qur'an, watu walisoma Qur'ani misikitini. Baada ya Ramadhani Qur'ani zitajaa vumbi hapa. Kwa heri, kwa heri ya Ramadhan, ulikuwa ni mwezi wa Lailatul Qadri. Bahati mbaya hii mwezi wa Lailatul Qadri Waislamu wote wanalala. Halaleni, laleni kabisa mpaka kesho, laleni mpaka kesho. Tulimzika juzi Buna, au ibra kwa kila Muislamu. Alishafanya usingizi karibia 4, lakini usingizi uliokuwa mbaya kwake ni usiku wa kwanza wa ndani ya kaburi. Aliacha siam, alifunga siku 16. Wewe unamshinda Buna nini? Unamshinda Buna nini? Ambaye kama Mwenyezi Mungu alimwambia hautomaliza Ramadhani, utakwenda kulala peke yako huku. Hasa unadhania Hashim ukishuka kwenye mimbari hautofariki? Tafariki. Bunasi walimpiga masasi, na mimi kuna anaweza kunichukia kanipiga masasi. Hasa kabla ya kukupiga wewe masasi, unajiandaa nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unaandaa nini? Ulisha kumfanzia Mwenyezi Mungu nini ili wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala akupokee mbele yake bila shika? Lakini leo kila mtu afanye ambaye kwamba yeye anataka. Hii mwezi kwangu ilikuwa ni mwezi wa ibra wakati walimuua Buna. Ilinipatia mafunzo sana, na kifo ya Buna mimi niliichukia, maana ndugu yetu alikufa kwa kuaibika. Mwaka juzi walimpiga Sheikh Alamini yuko anaswali tarawih, na huu mwaka wanampiga Buna yuko anafanya ibada. Shauri kutoka kwa bibi yake anakuambia alikuwa anasoma Qur'an, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mweke Buna pahala pazuri. Sasa wewe na mimi, mimi na wewe, des grands pécheurs, qu'est-ce que nous faisons sur les 7 jours qui nous restent? Est-ce que nous allons rester dans la mosquée, demander à Dieu de nous pardonner? Est-ce que nous, nous allons pardonner ceux-là qui nous ont offensés? Est-ce que nous allons faire ceci ou cela? Et si on ne le fait pas, chers amis, chers frères en islam, c'est nous qui serons perdants. C'est nous qui serons perdants. C'est pourquoi Dieu nous dit ceci dans le Coran. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Oh Dieu le Tout-Puissant, nous nous sommes causés tort de nous-mêmes, sans être poussés, nous-mêmes. Et cela, je dis nous-mêmes. Lorsque tu es parti prendre l'argent d'autrui, est-ce qu'on t'avait poussé? Non, toi-même. Nous sommes des fornicateurs. Nous sommes ceci ou cela. Oh Dieu, si vous ne nous faites pas miséricorde, certes, nous serons les égarés les jours derniers. Nous serons les égarés les jours derniers. Qui a déjà demandé pardon à Allah le Tout-Puissant? Tunazania tu kukulishana tarawehe, iftari, kila kitu ndio Mwenyezi Mungu anatusamehe. Hapana, lazima ulilie madhambi zako na usifanye kitu kwa riaa, fanya kwa ihsan, fanya kwa takwa, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala atafanya nini? Atakulipa. Lakini ukifanya kama vile wewe unavyotaka, Muislamu, Muislamu, je me préviens comme je te préviens. Cette communauté ici, il y a ceux-là qui sont plus beaux que vous et moi. Dieu peut nous enlever tous ici. Alors tous les musulmans de la ville de Goma, et il va amener des autres musulmans qui feront mieux plus que nous. Et maintenant, au lieu que Dieu le Tout-Puissant les amène, est-ce qu'il a hatuwezi changer? Est-ce que hatuwezi changer? Na Mwenyezi Mungu atubadilishie mambo yetu. Mwenye uko na deni ya watu, usiulipe deni hata kama ni ya kidogo ya namna gani. Waislamu tuliingia kwa restaurant hapa, tuko na restaurant yetu hapa, wajirani wetu hapa kwa Ponga.
Tulikula machakula pale, tulisha kumlipa deni yake? Hapana. Tulisha kamata mainite huku ya madeni console, tulisha kulipa madeni. Baki kulipa, akikuuliza deni unatomboka. Acha afadhali ya ule ni deni, una escroquer, un escroc. Deni na escroquerie iko vitu mbili tofauti. Escroc c'est un bandit. Lakini wa deni iko na ma excuse atalipa. Eske tulishamalizana na hiyo? Bakakuja kukudai unapandisha sauti. Mwadau, mwadau ya Ramadhan. Safari njema Ramadhan. Safari njema ya Ramadhan. Ulikuwa ni mwezi ambaye kwamba watu walikuja wakakufanzia ibada ndani ya misikiti. Ulikuwa ni mwezi ambaye kwamba ajili yako wewe misikiti zilikuwa zinaangaa, misikiti zilikuwa zinajaa, lakini baada ya siku fulani misikiti zitapakia patupu. Mwadau, mwadau ya Ramadhan. Kwa heri, kwa heri ya Ramadhan. Ulikuwa ni mwezi ambaye kwamba ajili yako watu walifuturishana machakula, lakini watu watakataa tena kufuturishana chakula. Tutazania kuwa kulishana chakula ni selma kwa mwezi wa Ramadhan, pamoja na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayemkulisha Muislamu na kumnyesha maji, Allah subhanahu wa ta'ala atamnyesha na kumkulisha siku ya Kiyama. Sio ajili ya mwezi wa Ramadhani peke yake. Katika mwezi wa Ramadhani faida zinapanda, lakini siku zingine zote tulishane chakula, tunyweshane maji. Mwadau, mwadau ya Ramadhan. Safari njema ya Ramadhan. Ulikuwa ni mwezi wa Lailatul Qadri. Tuko tunatafuta Lailatul Qadri, wale wanyonge, wale ambao kama wanajihisi wako na madhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanatulia misikitini, wanalilia Allah Subhanahu wa Ta'ala wasamehe, wanabakia misikitini wa usema Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afu fa'fu anna. Ee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni wa kusamehe watu na unapenda watu wenye wanakuomba msamaha, basi na sisi utusamehe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ibadallah, usikum wa iyaya maratan ukhra bitaqwallahi azza wa jalla faqad fazal muttaqun. Najihusia na kuwahusia nini mara ya pili kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana mafanikio mazuri ima marejeo mazuri yatakuwa kwa yule ambaye kwamba alimwogopa Mwenyezi Mungu wake. Mhubiri anatuambia nasema, faya baghiyal khair aqbil, wewe ambaye kwamba ulikuwa unafanya vitendo vizuri, ulikuwa unalisha chakula, unapana maji, unafanya hili na hili, aqbil, endelea, usikate. Waya baghiya sharri aksir, wewe ambaye kwamba ulikuwa unadumu katika kufanya viovu, mambo mabaya, punguza, punguza, punguza Muislamu, acha makali, acha dhulma, acha hili na hili. Wa ya mu'minan bilqur'ani taqaddam, wewe ambaye kwamba uliaminia Qur'an, ulisoma Qur'an usiku na mchana, endelea kuisoma. Laqad adhallakum shahru siyam wal qiyam, bila shaka tulikuwa chini ya pazia ya hii mwezi wa Ramadhan ambaye kwamba ni mwezi wa Qur'an, ambaye kwamba ndani yake ni mwezi wa kusimama, ambaye kwamba ndani yake ni mwezi wa kulishana chakula. Lakini watu watakataa tena hiyo mambo. Kisha siku ndogo hapa tutaigura misikiti, tutaigura Qur'an, tutagura hili na hili. Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, anasema kullu amali ibn adam la illa sawm. Ukiswali unajiswalia na amali za swala zinajulikana. Ukienda hija ama ukienda umra, kama leo tuna ndugu zetu wako umra kina Haji Wawana madami wake na wengineo, faida yako yajulikana. Ukitoa sadaka, faida hiyo sadaka yako walimu wataikufasiria ndani ya vitabu. Lakini ukifunga Hakuna anayejua faida ya siamu yako isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana hiyo saumu ni kitendo cha siri. Saumu ni kitendo cha siri, hakuna anayejua. Maana yake unaweza ukawa hata nyumbani huko unakula, bibi yako hatajua na iko anakupigia iftari. Wewe unaangalia tu wote hawako, unaingia unakula. Lakini ajili ya takwa na ndo shabaha ya siamu, kila mtu hapa anafunga na iko na kila kitu kwake nyumbani. Restaurant ziko wazi, bistro ziko wazi, supermarket ziko wazi, kila kitu. Lakini ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi wote tuachilia. Hasa hii mwezi hii isitupite patupu Waislamu. Ndio Mtume anatuambia hii siamu ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ana ajizi ubi, na mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ndalipa wale ambao kwamba watakaifunga mwezi wa Ramadhani. Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, anasema tunaanzia na mambo ya Mwenyezi Mungu, anasema kad aflaha man tazakka, anasema atafaulu yule ambaye kwamba atakayefanya zaka ama atakayetoa zaka. Hii aya inaenda kwa zakatul fitri na inakuja kwa zaka ya mwili na inakuja kwa zaka ya mali. Hasa hapa tuko na habari ya zakatul fitri, na ndio hii kumi ya mwisho ndani yake mna mambo matatu peke yake. Kumi ya mwisho ambaye kwamba yale mambo matatu haukuyakuta katika kumi ya kwanza ima katika kumi ya pili. Jambo la kwanza katika kumi ya mwisho ndani yake tunakutana mko Lailatul Qadri, usiku wa Lailatul Qadri, usiku wa makadirio. Ndani ya kumi ya mwisho ndani yake mna qiyamu lail, na ndani ya kumi ya mwisho ndani yake mna zakatul fitri, ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haitopana siamu ya mja kama hatolipa kwanza zakatul fitri. Na hiyo zakatul fitri ni jambo ndogo sana, ni kitu kidogo sana. Na hiyo zakatul fitri inaangalia familia nzima. Kama uko na watu 10 kwako nyumbani, kama wote ni Waislamu, bei ziko pale mlangoni, utalipa 6000 fois 10, utalipa 5000 fois 10, utalipa 4000 fois 10, ndio siamu yako ina. Hapana ya wale wenye wako chini yako, ni wewe papa responsable, hapana ya watoto. Ya watoto yao itakubaliwa, lakini yako haitokubaliwa kama wale watoto wakangaliki sio tutelle yako. Kwa hiyo tujitahidi yale mambo matatu tuyatekeleze. Azakatul fitri inatupandishia siamu yetu. Siamu ya mwanadamu haitopanda juu mbinguni mpaka kwanza ailipe zakatul fitri ya kwake. Kama alipe hiyo zakatul fitri, inamwangalia yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Tunamalizia na hadithi ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema idha kana yaum alqiyama, itakapofika siku ya Kiyama, yajiu qaumun bi ajnihatin ka ajnihati at-tayr. Anasema itakapofika siku ya Kiyama kutakuja kundi ya watu, hapana Wakristo, kutakuja kundi ya Waislamu, watakuja na huku wako wanatembea na mambawa kama vile mambawa ya ndege. Watakapofika pale kwenye mlango wa kuingia katika lijana, wale walinzi wa peponi watauliza, man antum, nyinyi ni watu wa aina gani? Wengine walifanya miaka na miaka kuingia ndani ya pepo hii, wengine walifanya hili na hili kuingia katika hii pepo. Kwa nini nyinyi mnakuja na mambawa kama vile mambawa ya ndege? Jawabu ni ndogo, Waislamu watasema kana Mola wetu alikuwa siri katika dunia. Mola wetu alikuwa ni wasiri katika dunia, na tukafunga siamu yake kwa siri katika dunia. Waliyaum, na leo anatuingiza katika lijana kwa siri. Walinzi wa pepo watawauliza, kad raaitum sirat, kad raaitum sirat, je, mliona hiyo sirat? Wanasema ni kilalo, watu wanapita pale miaka 1000. Watawaambia hatukuiona hiyo kilalo. Kad raaitumul hasanat, je, waliwasomea ingalau hata kitabu kenu, wanakuambia walifanya hili na walifanya hili? Watasema hatukuona hata kitu kimoja. Sasa faida hizo Waislamu hazitaenda kwa Kristo, Na hazitaenda kwa kila Muislamu, lakini zitaenda kwa Muislamu mwenye kuna takwa na mwenye kuna imani. Kwa hiyo ni khiari yako na mimi Hashim mwenyewe kuzungumza. Tukitaka tufate, lakini kufata ndio kuzuri, lakini tukitaka kuacha tuache. Fa intawallaw, tukataka tuache, tuelewe ya kuwa adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iko kali sana, iko kali sana. Mwadau mwadau ya Ramadhan, safari njema ya Ramadhan. Ulikuwa ni mwezi wa msamaha, leo msamaha wetu utakuwa mdogo. Ulikuwa ni mwezi wa Qur'an, Qur'an watakayegusa Qur'an watakuwa wadogo. Ulikuwa ni mwezi wa mayatima, watakaona mayatima watakuwa wadogo. Ulikuwa ni mwezi wa wajane, watakaona wajane watakuwa wadogo. Ulikuwa ni mwezi wa taam, mwezi wa kulishana chakula, watakulishana chakula watakuwa wadogo. Ulikuwa ni mwezi wa hili na hili. Sasa Waislamu, Hashim wanasema, kwa hiyo tunakuwa katika kumi ya mwisho. Mwenyezi Mungu anatuambia la taqnatu min rahmatillah, tusikate tamaa katika rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi siku saba ambazo kama tuko ndani yake, kama kuna yule Muislamu ambaye kwamba alikuwa yuko distrait, alikuwa kukengeuka, hakujua kama mambo yanaenda namna gani, ikaa fasi moja Muislamu, tulia, tulia, tulia fasi moja, umlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakubadilishia mambo yako. Lakini ukajifanya wewe ndo wa kiburi, ukajifanya wewe ndo waria, ukajifanya wewe ndo huyu na huyu. Alkibriya lillahi, kiburi ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya kiburi tu ulisha kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata kutoa hii chakula unaitoa katika mwezi wa Ramadhan ukaifanyizia kiburi wala ria, haitokubaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utakuwa miongoni mwa watu ambao kama wanafanya kitendo cha shirki. Alkibriya lillahi, kiburi ni sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamalizia tunasema kila Muislamu akitoka msikitini aangalie zakatul fitri yake pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama hata yule bibi yako ambaye kwamba yuko na mimba leo kwa 9e mois 10 jours, 9e mois un mois, akizaa mtoto, yule mtoto ni mfano, hatutakie yule mtoto kufariki. Akizaa mtoto, yule mtoto analia kisha anafariki, yule mtoto utamlipia zakatul fitri. Ila yule mama atakayezaa mtoto morne ambaye kwamba hakutoa sauti, yule ndio hatolipiwa zakatul fitri. Kwa hiyo uende ufanye hesabu ya watu wako nyumbani uwalipie. Na ingelikuwa kama leo waesklavu wakiangalia, lakini hawako, na yule esklavu mtumwa naye yule ambaye kwamba anayemhudumia naye unamlipia zakatul fitra, lakini leo wale watumwa hawako. Wabillahi tawfiki. Waislamu, dunia ni ya kupita. Tuangalie mfano wa ndugu yetu Buna ambaye kwamba anatuacha ghafla. Unajiuliza huyu alikuwa na shida gani na watu, lakini tulimpoteza tu, na leo yuko Santras. Na kumbe na mimi naweza kuwa Santras, Mustafa unaweza kuwa Santras, Kabala unaweza kuwa Santras, Amzati unakuwa Santras, kila mtu humu anaweza kuwa Santras. Sasa heri ukuwe Santras na uko na contact na uko na benye ulisha kumfanzia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man, ukapata problem ya kukuwa Santras na hauna deni ulimpatia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Waislamu ni shida sana. Ndio wale Waislamu wenyewe wanakufaga wako wanakunya pombe, tunawakutana huku kumapilipili, tunawakutana wako ni mshentemba, iko tabani Muislamu. Hasa ujiulize yule Muislamu akipigiwa masasi, Muislamu apigiwe masasi usiku na analewa, anaenda namna gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma anil arba'atil khulafai rashidin Abu Bakar wa Umar wa Uthman Wa Ali wa ala sittati min al-baqina alladhina bay'u nabika Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahta shajara innaka ahlu taqwa wa ahlu al-maghfira. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Bikaramika ya akramul akramin. Allahumma atik rikabana wa rikaba abaina ummahatina minan nar. Allahumma atik rikabana wa rikaba abaina ummahatina minan nar. Allahumma rabbana taqabbal salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qu'udana wa tawbatana ya ilahil awwalina wal akhirin. Wa warithna jannata ma'al muhaqqiqin wa la tarudana khaibin wa la tarudana khaibina wa la tarudana khaibina birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah.